Ndio maana mimi naambia wewe iende ikatafute baba yako, kwa sababu inahangaishwa sana, haijui mahali kwenye wewe iko. Saa hii baba yako iko na siku 2 huku Nairobi. Pigia baba yako simu Dicksoon, wewe imtafute na nyinyi muweze kuongea hiyo shida yenyu, muweze kutatua shida yenyu. Mkisasikizana Dicksoon, mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Na Baba Shiba kwenye spirit ya Baba Shiba iko haijafurahishwa na hiyo mambo yenye iko kwa roho ya baba yako Dicksoon. Kwa hivyo shughulika haraka, shughulika Dicksoon.
Na AKOTH kai. AKOTH, okay, babangu kama ako huku napiganga namba yake inakuanga iko off, inakuanga iko mteja. Sasa sijui. Hello guys and welcome back at Shiba Mango channel. Guys, as you all know, this is the best online channel, number one channel full of flavor. Juicy juicy mango mango. Guys, I'm back and fully back guys. Nasikia nimewamiss tu sana. Yani every time nikikam kwa hii channel lazima niwaambie I missed you so much. And guys, if this is your first time watching at Shiba Mango channel, guys, please usisahau na usikose kufinya the subscription bell hapo. And if you are a returning subscriber, welcome back again, and tuendelee tu na hiyo pace yenye tunaendelea nayo. Guys, I'm so happy. I see right now we are heading 10K subscribers. It's like nimerudi back, it's like a dream. Tumemove na hiyo pace so fast, na najua wale ma loyal fans wangu pale wanakuanga so very very loyal na mnakuanga tu pamoja na sisi mbaya sana, and I love you so much guys. Najuaga tu muda ni mchache, lakini maneno ndiyo mingi, but guys, always remember, mapema ndiyo best. So guys, mafans wangu wale wa nguvu pale, nataka kuwa big up na line na straight pale. Nitaanza tu na Alice Dhidhi. Manze pale kuna comment zako ulikuwa unanikomentianga pale, pia pale kwa WhatsApp you are very prayerful, kuna vitu ulikuwa unaniambia, lakini first and foremost pale kwanza, Linda Sef Shemko, mashemko wangu pale, kuna Linda Sef pale na Priscilla Muchebe, hao ndio wanakuwaga yani the best moderators pale kwa group, pale kwa WhatsApp group. I love you so much. And Njoki Wathika, Anjoki Wathika pia you are prayerful, mambo zako za kanisa nilizisikia ziko fiti sana. Nela pia I love you so much kabisa. And Joyce Wafula pia uko pale, siwezi kosa kukutaja. Nila 254, Mary Wanjiku, Viviana pia a loyal fan, Rita Rono nawapenda sana. Kuna Kamba Bay pale pia namuona, Rin Dorin, Gladys Chebet, Carol akiwa pale akituwatch pale USA. Kuna pia Yvette wa pale Australia, Willikista the Rasta Girl, pia wewe nakupenda tu sana, pia wewe ni fan wa nguvu sana, you always motivate, words zako zinakuanga za nguvu sana. Kuna Florence pia namuona pale, kuna Fanis Amasa, I love you so much. Kuna Precious Chebet, Precious Chebet ulikuwa umepotea kidogo but you always encourage na unakuaga so pia wewe your advice zinakuanga tu poa sana. So mafans, siwezi kosa kuwataja. Sweetheart Miliam KD. Miliam KD, you are always motivating, unafanyaga live inakuwa lively pale sana, najuanga kuna live aukosangi, and I'm back, I'm fully back guys. Nataka tu kuambia pale pia Betty Maloba, Betty Maloba pia nakuona pale, you commenting, your texts, your comments zinakuwaga so motivating. Pia kuna Josephine Hashora kutoka pale Zimmerman, I love you so much. Shebore Shaf.
Joy Riziki nakuona pia wewe pale. Kuna Ruth Wanjiku, moderator wangu pia hapo nakutambua tu sana. Kuna Triza, kuna Triza M, kuna Celine Zelin, Hidaya Hidaya, Mamake Fini. Manze, I love you so so much guys, and I really don't know what I can say. Sina words za kuexplain kwenyu nyinyi mafans. You always always motivate me and give me the strength to move forward on the next and every episode I come live kuwaletea umbea ama kuwaletea the story that happens hapa kwa live chat. Midi Midu pia wewe once ulikuwa na criticize pale, but nowadays you really encourage us kabisa. Midi Midu nakutambua sana pia wewe. I really love you so much. And guys, kama kuna wale mafans wako pale wengine bado sijawataja, next time, because guys mafans ni wengi sana, the list is so so long, siwezi maliza kuwataja leo, but I'm so happy I really have you by my side. Na kuwaga ni you really have me by your side every time, and everything that I say hapa huwa mnaitake it serious, na advice zenyu pia huwa nazitake serious. So guys, I just even think that my comeback vile nimekuja, God is great, and kuna wale pale huwa hawaamini that everything that happens, but if kuna wale mafans wanakuwaga na mimi from the start, wanajua hii story mahali ilianzia and the process that it took step by step, hao ndio wanaelewa na wanaamini everything that happens here. This thing is real. This thing is lively. We are just ordinary people like you, but whatever is happening to my life, me and Shiba, this thing is extraordinary. Hata kuna mapasta wamenipigia simu pale, kuna machannel zingine pale za mapasta wakubwa wakubwa because of you fans. Kuna mafans wameshare kwa magroups zingine huko, kuna mafans wameshare kwa ma WhatsApp zao, and they are very great pastors wamenipigia simu. Soon and very soon I'll just bring a pastor that all of you that know, ule pastor mnamjua kabisa kabisa kabisa, ako very popular na anajulikana sana, atacome on set because ameona hii kitu ni serious and ameona everything that happen, anajua hii happen. It's something that happens in real life. So guys, my comeback guys, kuna wenye wananiambia ni change jina ya channel pale ati from Shiba Mango to something else. Okay guys, I cannot change it personally. It's according to you because you fans, nyi ndo ma loyal fans wangu, and everything that happens in this channel is just because of you. Every move we make is just because of you. Kama mnataka to change jina hii channel guys, mnaweza andika hapo kwa comment section and the majority will win. You will vote the name of the channel venye mnataka channel iitwe, and I will change it just because of you, cause kuna mafans wengi pale wana comment, andika Dicky's Victory, andika Mango's Family, andika what what. You guys will just pick the name of the channel and I will change it just because of you. Mkiamua ile jina mnataka tuiandike yenye mtakuwa mnaisearch pale mnaipata, you guys will decide on what the name of the channel will be. Guys, nataka tu kuwashukuru sana. My life have been a great testimony and I have a very great testimony ahead hapo mbele. Niko na kitu ya maana sana naweza ambia watu. And I know everything that has happened to me ime happen na reason. I have a testimony to testify hapo mbele. Hata nyinyi guys, nyinyi ma witness wangu. And kuna mafans pale naweza penda kumeet sana in real life, yani personally tu tukae tu nao chini tuongee, cause kama sio nyinyi guys, let me just tell you one thing. Singe make bila nyinyi. Okay, we put God first. But after God, tukiput God first, nyinyi ndio mna come second, cause nyinyi ndio mnani motivate. Nikifanya hivi naonaga comments zenyu pale, "Dicky, usisikize huyu, Dicky, usifanye hivi, Dicky, sikiza vile Akoth anakuambia." And everything that has happened ime happen kwa mkono ya Mungu. It has happened in the hands of the God. Na God ndiye alitumia Akoth And Akoth is an angel sent from God. Ndio maana she came into my life. Okay, he's a Luo, mi ni Mkikuyu. Mũrega andũ a Ngai, yes, mi ni Mkikuyu. But si wetu, si nini, hatukuwa na connection mimi na Akoth, but she decided to come and help me because there was something involved with Shiba and Maxwell hapo katikati. So alikuwa amekam, but aliona mimi ndiye ataweza kunitumia. Ndio ni come along to help this saga yote. Unaona hata kuna vitu zingine zinakuja kujireveal za hapo before. And guys, I have so much, a lot to tell you about what happened. That is a promise. But kwanza nataka ikuwe tu process tu kidogo tu guys, pale kwa Maxwell pale ndani. Hizo video zote ziko kwa simu yangu guys. Whatever happened in that room, zote nilikuwa nimezisave kwa simu. And I will just show it to you guys. Now it's not the right time, but nitawa prepare hizo video 'cause hata nikiwaekea simu hapa mbele ya kamera muone, you'll not see it clearly. I'll just talk to my director, ataweza kuchukua hizo video kutoka kwa simu, azi edit, alafu awaeke hapa kwa live chat, kwa live hapa kwa video. You see what happened in that room, 'cause I was recording myself. Siwezi sema I lost hope, but I was just recording just in case Akoth can secure the phone or a good Samaritan ama mtu ako na roho mzuri anaweza pata hiyo simu yangu na akuje kuonyesha true. Kuna hizi vitu zinafanyikanga in the darkness, kuna hizi vitu zinafanyikanga behind what you really think. And I think Akoth has done a very great job. Akoth, I will, wherever you are, nataka kukushukuru. Nimeona mpaka you bring spirit ya Mulokozi, Baba Shiba. Shiba ameniambia babake amekuwa akimtokea bado usiku, akimuadvise, akimuencourage. Amekuwa tu pamoja na yeye. And Akoth, thank you too so much. And if there's really, kuna vitu mingi ulikuwa umeniambia mission, I'm just looking for Bako's parents right now, na niko karibu kuwapata kabisa. Okay, tumeongea na sister ya Bako. Sister ya Bako ako huku Nairobi, but she talked to me, akaniambia wazazi wake wanakuanga ushago. Akina Bako kwao wako wawili. Rest in peace, Bako. My condolences to you and a moment of silence just for you, Bako. Bako's spirit was speaking to me nikiwa pale ndani, nikiwa napitia mashida, and there's really a lot that Bako aliniambia, akaweza mpaka kunirevealia hizo pictures, nikaona mpaka sura ya sistake, and miraculously vile tu huwa tuna pin namba za WhatsApp group hapa kwa live chat, sister ya Bako news iliweza kumfikia. That guy mwenye alinipelekanga, his name was Jesse, mwenye alinipelekanga kwa mto mahali Bako alikuwa amepelekwa, mahali jacket yake na kiatu moja ilipatikana. Yeah, the sister contacted him mahali alikuwa anaishi. So sister ya Bako alipata namba yangu hapa kwa YouTube, tukaongea na yeye. We just set a schedule the way tuta meet up na sister ya Bako, and she told me so much. Nitamleta guys, atawapatia story. Wazazi wake wako ushago, and I'm so sorry to mention this, but rest in peace, Bako. And so guys, nilikuwa nataka tu kuambia tu shukran, shukran tu sana. And Akoth, I was talking about Akoth, everything that amekuwa akifanya. Akoth is, I really don't know how to explain that Akoth came. Vile Akoth vile
Dicksoon! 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 Mimi amefurahishwa sana sana Dicksoon. Mimi nimefurahi sana Dicksoon. Mimi kiona wewe iko
Baba yangu AKOTH, my dad.
Dickson. Paru nikae Dickson. Paru nikae. Baba yako iko hapa. Iko hapa Nairobi. Dickson. Baba yako imekuja kutafuta wewe kwa sababu iko na mambo kwa roho. Na mimi siwezi sasa kujihusisha na mambo ya baba yako. Sijui vile wewe itasaidika na mambo yenye baba yako iko nayo kwa roho, kwa sababu ni mazito sana Dickson, ni mazito sana. Na mimi haifurahishwi na hiyo maneno yenye baba yako iko nayo kwa roho. Nao imeungana mpaka na mama yako, wote wako na mambo mazito. Dickson, enda itafute baba yako ndio nyinyi iweze kukaa chini iongee hiyo maneno. Dickson, itatue hiyo shida yenye iko kati yenyu Dickson.
AKOTH, baba yangu amekuja Nairobi saa hii kunitafuta na ajui mahali nakaa, ajui mahali naishi.
Ndio maana mimi naambia wewe iende ikatafute baba yako, kwa sababu inahangaishwa sana, haijui mahali kwenye wewe iko. Saa hii baba yako iko na siku 2 huku Nairobi. Pigia baba yako simu Dickson, wewe imtafute na nyinyi muweze kuongea hiyo shida yenyu, muweze kutatua shida yenyu. Mkisasikizana Dickson, mimi nitakuwa pamoja na nyinyi na Baba Siba kwenye spirit ya Baba Siba iko haijafurahishwa na hiyo mambo yenye iko kwa roho ya baba yako Dickson. Kwa hivyo shughulika haraka, shughulika Dickson.
Na AKOTH, kai. AKOTH, okay, babangu kama ako huku napiganga namba yake inakuanga iko off, inakuanga iko mteja. Sasa sijui.
Dickson, fanya juu chini, wewe ikutane na baba yako. Fanya juu chini, wewe ikutane na baba yako. Na baraka ya misasi ni muhimu sana kwa ulimwengu hii. Baraka ya misasi Dickson iko muhimu sana kwa maisha ya mtoto yao. Fanya juu chini, wewe iweze kusikizana na baba yako, kwa sababu baraka ya Baba Siba nyinyi isapokea. Sasa hiyo maneno yenye baba yako iko nayo kwa roho, nyinyi itafute vile nyinyi itatatua, kwa sababu ni mambo mazito.
Okay, AKOTH nimekusikia and nilikuwa na maswali mingi sana AKOTH, cause I had missed you so much kutoka niingie huko kwa Maxwell AKOTH, sijai kuona tena. What happened that huku unaweza kukuja kuniangalia pale kwa ile room na mwili ya what will happen kwa mwili ya Bako, cause mimi sikuingia pale.
Dickson, wewe isijaliswe na hiyo maneno, wewe isijaliswe na imani yako usiweke kwangu Dickson. Mimi ni spirit, spirit tu, na spirit haina nguvu Dickson. Siku moja mimi itakuja kutoweka, na mimi kisatoweka Dickson, tutakutana mbinguni Dickson. Kwa hivyo imani yako usiweke kwangu mimi AKOTH. Dickson, imani yako weka kwa Mungu.
Sa asanti Akoth, na nataka tu kusema asanti kwa kunisaidia na the way you used Shiba kuendea ile dawa ile ya Mikinga. I believe that hiyo dawa ndo imefanya nimekuwa strong hivi.
Dickson, ni kwa uwezo ya Mungu, sio kwa uwezo yangu. Ningekuwa tu mimi peke yangu, singeweza, singeweza Dickson. Kwa hivyo wewe inapaswa kushukuru Mungu, wewe isinishukuru Dickson, wewe isinishukuru. Shukuru Mungu na ushukuru marafiki yako Dickson. Vile tu nimekwambia, siku moja mimi roho yangu itaenda kupumzika, mimi itatoweka milele Dickson, kwa sababu siko hapa kuishi. Dickson, mission yangu ikisaisa, mimi itaenda kupumzika. Kwa hivyo Dickson, imani yako wewe isiweke kwangu, akili yako yote wewe isiweke kwangu Dickson. Tafadhali mimi anakuomba wewe isiweke imani yako kwangu Dickson, kwa sababu mimi inaona imani yako wewe imeitegemea kwangu Dickson. Je, nikiondoka leo Dickson, nikienda leo wewe itabaki aje?
Akoth, unajua, you have been my guardian angel since kutoka ile siku uliweza kutokea, and I trust you. I trusted you na mpaka sahi bado nakutrust. Si ati imani yangu yote nimeweka kwako Akoth. It's just that I need your help because everything that you've been saying, kila mahali umekuwa ukinituma, it turns up to be the truth. Sasa ukiniacha Akoth, how will I know my next step? Nitajuaje? Hata sahi Akoth, I don't know. Yuzi, sijui kama Yuzi ndio nimeona pale after nimetoka nimeonyeshwa video, naona Yuzi ndiye ulituma Yuzi akanitoa pale kwa Maxwell. Should I trust Yuzi ama, 'cause mafans wangu, many of my friends pale wananiambia bado some of them don't trust Yuzi. Yuzi ako sawa kwa sababu ulimtuma pale, 'cause najua huwezi tuma mtu mwenye si msafi ama si sawa. I just want you to tell me kama naweza mtrust.
Dickson, katika ulimwengu hii wewe isitrust mtu. Dickson, wewe isitrust mtu Dickson. Ishi maisha yako Dickson. Mambo mengi ya watu wachana nayo. Hata kama mtu ikikusaidia Dickson, haimaanishi, haimaanishi Dickson. Maybe ni kwa nguvu tu ya Mungu iliamua kutumia hiyo mtu ndio ikusaidie, lakini wewe isitrust mtu Dickson. Wewe ikitrust mtu, wewe itabaki mahali pabaya, wewe itajifunga na mambo mabaya Dickson. Wewe umenisikia?
Nimesikia Akoth.
Muda yangu imeisha Dickson.
Akoth.
Muda yangu imeisha.
Akoth. Akoth, ngoja. Ngoja Akoth. Nilikuwa nataka kukuuliza swali lingine ya mwisho Akoth. What will happen to Maxwell? Kwa sababu nikiwa pale kwa ile room niliona Maxwell ako na majini ziko na nguvu sana. I don't know what is the next step about Maxwell.
Dickson, kwa Kijaluo kuna misemo inaenda hivi: Pong Nyasaye rego mana mos. Pong Nyasaye rego mana mos. Yaani kisiagi ya Mungu inasiaga mahindi polepole. Kwa hivyo Dickson, muda ndio utasema vile Maxwell itaangamizwa, lakini wewe kama mwanadamu isiombee mtu yoyote kifo mbaya. Wewe isiombee mtu yoyote kitu mbaya Dickson. Wewe umenielewa?
Dickson. Kwaheri Dickson.
Guys, since niingie pale kwa Maxwell, now is the time that Akoth ananitokea. I wish Shiba angekuwa hapa, but Shiba ameenda kushughulika cause my dad, ati babangu ako huku Nairobi amekuja kunitafuta. Babangu hata hajui mahali naishi huku Nairobi, atauliza nani? I've been calling my dad. Sasa sijui kama ni network pale ushago saa zingine inasumbuanga. Cause nimekawia sana before niongee na babangu. My dad anahangaika hapa Nairobi. 2 days now, 2 days that ako Nairobi akinitafuta. God, my dad. Na Akoth hajaniambia mahali yako. I just really wonder where my dad is right now. Na vile my dad right now, he has so, ako na mambo mingi sana kwa kichwa saa hii, hata najaribu kufikiria mahali baba yangu wako right now, guys. I really need to look for him, but I don't know where I'm going to start. Sikuwa najua ako huku. Hakuna mtu amenipigia huko ushago that babangu amekam huku Nairobi. Or maybe he just left without telling anyone. Because even my mom have not communicated with me. And sikuwa natakanga kuwapatia stress about this saga, kuambia what has been happening to me nikiwa hapa Nairobi. Because my parents wanapitia a lot pale ushago, and if I involve them in this story, wajue napitianga such things hapa Nairobi, they will be, maybe nita reduce siku zao za kukaa hapa duniani cause ndawapatia pressure. I never wanted them to know. Hata wale marafiki na kuanga nao wanakuaga huko ushago kwetu wenye wako na smartphone, wenye wao watch whatever is happening hapa kwa YouTube. Huwa na waon sana cause wananipigianga simu na waambia please don't tell my parents. Kama mnyi mnaweza nisaidia vile mtanisaidia, mnisaidie, but msiende kupea wazazi wangu stress. Kuambia whatever is happening to me hapa Nairobi, cause inaweza wapatia stress sana. Guys, I think I'm just going to look for my dad right now. That's what Akoth ameniambia. Na bado kuna task ameniambia nitafute wazazi wa Bako. I'm just going to make sure that I'll deal with that. Sikuwa prepared kwa akili kuweza kuenda kwa mission yoyote, but since I was not expecting that Akoth anaweza come, cause I thought Akoth ako kwa mission zingine, ama maybe she just disappeared, cause mi hajawahi nitokea kutoka niingie huko kwa Maxwell, but I've seen what she has been doing akisaidia Shiba ndio nisaidike. And I really believe and I trust in God that God uses Akoth to help me. So guys, we are together in this. Please, your prayers, whatever and wherever you are, guys, please continue praying, continue supporting me. And guys, bado I still next week bado nitarudi pale hospitali kufanyiwa check up, although hata kama na feel bado niko fine kabisa, bado niliacha ID yangu pale hospitali cause I did not clear all the bills, but waliweza kuni release just kwa imani ya Mungu tu. I just know that it is God, cause nobody can be released from a hospital without clearing all the bills. With the support of you guys pale niliweza kuclear some of the bills. As Shiba aliniambia, amenionyesha hizo makaratasi zenye nilisign pale, but ID yangu bado imebaki pale hospitali cause nitarudi bado for check up.
But I don't feel like I need a checkup. But I think it's just because of the bill. Nirudi pale check up wanipatie ID yangu ni clear now. But right now guys, cause juu ya maombi zenyu na imani yenyu na everything that you've been doing, my fans, na feel niko strong, and that's something that nimesikia about my dad. Hiyo ndio kitu sasa imenipatia nguvu kabisa nitoke nje hata nitembee, cause since nitoke hospitali I've not been able to walk around kwenda anywhere else. Ni hapa tu nje kuota jua, kukuja hapa kwa nyumba, kuongea na nyinyi mafans. So guys, if this is your first time watching at Shiba Mango channel, please usikose kusubscribe. Click that notification bell. It won't cost you anything. At least tuweze kusaidiana na kusapotiana in every step and every move on the next episode, cause if you are a new subscriber, maybe you have a new idea, unaweza subscribe pale, uende hapo kwa comment section, your comment, maybe uko na new idea, maybe you have an inner belief, an inner faith that inaweza tusaidia sisi kama mafans, sisi kama the Shiba Mango family. I love you my fans, and I'm still your man Dicky, blessed and endured in the spirit of the Holy Spirit and in the name of Jesus Christ. I love you guys. I'm out.